Nah,
Kilichojificha ndani ya Safari ya Gwalu ambacho watu wakijua, ungependa washirikishe labda script au story chochote?
Kitu ambacho kimejificha ndani ya sinema ya Safari ya Gwalu kikubwa kabisa kinawafundisha watu kwamba kuna wakati mwingine huwezi kufanikiwa, hakikisha unachokifanya una elimu nacho. Yaani kila unachokifanya una taaluma nacho, ndio maana unakifanya. Hichi kiko ndani ya sinema ya Safari ya Gwalu.
Nani labda ambaye ungeweza kumtaja kwa kushiriki au kuwa na mchango mkubwa katika kuing'arisha Safari ya Gwalu?
Mchango mkubwa au shukrani za dhati kabisa zinakwenda kwa Daniel Manege kwa sababu yeye ndio mtunzi wa sinema ya Safari ya Gwalu.
Ni kitu gani cha utofauti ambacho amekiweka katika huo utunzi kulinganisha na sinema nyingine?
Kufanya research kabla ya kwenda kuandika. Yaani unafanya research ndio unakwenda kuandika. Kwa kila unachoandika unakuwa una uhakika nacho na kinakwenda kutokea hivyo, na watu wanaamini kwamba hichi ndicho.
Unafikiri hilo ni tatizo kwa watunzi wengi hapa Tanzania?
Yeah. Unaweza kukuta mtu ana miaka 22 ameandika sinema ya mapenzi. Kuna masuala ya kupeleka mahari, kurudisha mahari, experience yao kapata wapi? Hana. Na kwa nini hajaitafuta? Nini tatizo? Kwa hiyo watunzi waliokuwepo wengi wanaandika wakiamini kwamba uelewa wao unaweza kuwapelekea wao wakawa watunzi wazuri, lakini ili uwe mtunzi mzuri lazima uhakikishe kwamba unaandika nini na kwa nini.
Mtunzi mzuri kapata mchezaji mzuri pia.
Yeah.
Asante sana.